Habari ya asubuhi, karibu katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Wewe ambaye una udhaifu wowote katika mwili wako, wewe ambaye una shida katika ufahamu wako, una msongo wa mawazo, una maumivu makali, kuna kitu unakitafuta muda mrefu na hauoni tumaini. Wewe ambaye umepoteza kazi, wewe ambaye ni binti umefeli masomo, wewe ambaye ni mama mjane, wewe ambaye ni kijana ambaye umefilisika, wewe ambaye una tatizo lolote, asubuhi ya leo niko hapa kukutangazia ushindi na niko hapa kukueleza habari njema ya uzima wa milele, ya kwamba katika yote ambayo unayapitia Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia mema. Naitwa Nabii Olivia, karibu sana. Twende katika maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha Marko sura ile ya kwanza na ule mstari wa 17. Mstari wa 16 17, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakazishika nyavu zao wakamfuata. Akamuona Yakobo, Yohana na Zebedayo walikuwa katika chombo wakitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakaacha baba zao Zebedayo na ndani ya chombo na watu pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Asubuhi ya leo nataka nikuletea habari njema ya wokovu ya kwamba Yesu anakuita. Yesu anataka uanze kumfuata. Umefanya kazi kwa kipindi kirefu hakuna faida. Umekaa kwenye mahusiano ambayo hayaleti matokeo. Yesu anakuita umfuate, atengeneze jambo jipya. Hawa watu Simoni na Andrea ndugu yake walikuwa ni wavuvi, wamehangaika usiku kucha, wanavua hawapati kitu. Lakini Yesu akagundua ya kwamba iko sababu ya wao kuto kufanikiwa. Sababu ni kwamba walikuwa wanafanya hiyo kazi kwa nguvu zao, kwa akili zao. Mungu anataka wewe uanze kumtegemea. Mungu anataka wewe uone kwamba hiyo kesi utashinda. Mungu anataka wewe uone ya kwamba huo ugonjwa unawezekana kukuachia. Mungu anataka uone ya kwamba hata kama kwenye familia yako ni kesi, matatizo, ni vitu vya kifamilia, anataka uachane na kila kitu, umfuate kwa mawazo yako, kwa mwili wako, kwa mali zako, ndipo atajidhihirisha. Akawaambia, njooni mnifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hapa Yesu alikuwa anaeleza habari za utumishi wao, mwito wao katika Mungu. Kila mtu aliyeletwa katika ulimwengu huu analo kusudi ndani yake. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, unalo kusudi la kimungu ndani yako. Yesu anasema mfuate. Tupa hivyo vitu vyako unavyovifanya, mfuate Yesu kwa imani yako. Anza kumwamini. Anasema wakaziacha nao, akasema waliziacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Na tunaona anawaambia atawafanya kuwa wavuvi wa watu, maana yake atawatumia kwa karama na vipawa, wataeneza habari njema. Asubuhi ya leo Bwana anakualika na wewe kuja kuwa mvuvi wa watu. Amenituma mimi katika studio hizi katika hali ya usichana wangu ni kutangazia habari njema ya wokovu, ya kwamba anaokoa, anaponya, anabariki. Achana na vile vitu ambavyo unavitegemea, umfuate Yesu na utaona matunda. Tunaona pia Yakobo, Zebedayo na Yohana walikuwa pia kwenye hicho chombo, akawaita, wanasema mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakamfuata. Ifike mahali mwana wa Mungu, vitu unavyovifanya kweli ni vizuri, mahangaiko yako yamekuwa ya muda mrefu, achana na hivyo vitu, anza sasa kumfuata Yesu, kumwamini, kukaa katika neno lake, katika dhehebu lako. Mwamini Mungu, mche Mungu, tenda matendo mema. Anachotaka ni wewe uache kitu umfuate. Utakapokubali Kukubaliana na neno la Mungu, ukampa Yesu maisha yako, sasa aanze kukupigania hiyo vita, utauona mkono wake. Biblia inasema mara wakashika njia Kapernaumu, akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakamshangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri na wala si kwa waandishi. Wakati mwingine Mungu amekukemea, wakati mwingine magonjwa mabaya yamekupata, wakati mwingine umeona kama Mungu amekuacha. Imetakiwa hivyo ili wewe uweze kurudi katika njia ya Mungu, na usimnung'unikie Mungu, na usikate tamaa, na usiogope. Anachotaka kwako, amenituma nikwambie asubuhi ya leo, mama, dada, kaka, kijana, binti, tajiri na maskini, mfuate Yesu. Tengeneza ufahamu wako kwamba mimi jamani, katika yote, katika kuishi kwangu, katika mapito yangu, nimeamua kumuishia mfalme Yesu. Na baada ya wewe kuchukua ile hatua ya imani, utaona mamlaka ya kimungu ikifanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hiyo ni Mathayo 28:18. Akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye watu kuwa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bado Mungu anakuita na wewe. Anasema ukikubali atakufanya kuwa mvuvi wa watu, maanake atakutumia kwa karama na vipawa, atakufanya kueneza habari njema. Hapo hapo ofisini kwako Mungu atalikuza jina lako, utakuwa kielelezo. Anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka ya Yesu ni ya ajabu, mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo sikia, achana na vitu ulivyoshikamana navyo na dini yako, kuiona ni dini nzuri, ni kweli ni nzuri, lakini Yesu anakualika na anakuita, njoo kwake. Acha hivyo vitu, mfuate. Mfuate kwa mawazo yako, mfuate kwa moyo wako, mkiri na utaona baraka, utaona neema kubwa ya Mungu ikijidhihirisha katika maisha yako. Asubuhi ya leo nataka niombe na wewe. Unasema mimi nimeacha kila kitu nabii, sioni, sielewi. Nitaomba urejesho wa Mungu na neema yake. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa sababu atakufuata kuanzia sasa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.